Yeah, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Hapa ndio nitakwambia kitu ya ukweli, utakasirika. Hapa ndio nitakwambia kitu ya ukweli, uende unisengenye. Hapa ndio nitakwambia kitu ya ukweli, uende unichukie. Hapa ndio nitakwambia kitu ya ukweli. Ni channel tu nitakwambia kitu ya ukweli, uende unilaani. Hapo ndio nitakwambia kitu ya ukweli, uende unsubscribe the channel. Hapa ndio tutakwambia kitu ukweli, uende subscribe the channel. Ni hapa tu ndio utapata ukweli, na hapa tu nitakwambia ukweli yote. Hapa tu ndio unapata ukweli. Ukweli tuko nayo. Hii tweet imetweetiwa sana kwa Twitter. Luo Lives Matters. Ni ukweli, Luo Life Matter. Maisha ya Mjaluo inafaa pia kama maisha ya Mkale, kama maisha ya Kikuyu, kama maisha ya Mluhya, kama maisha ya Mkamba. Maisha yao pia ni muhimu. Hao pia ni binadamu kama nyinyi. Wana breathe in, wana breathe out. Wana think, wanakosa kuthink. Wanafurahia, wanakosa kufurahia. Luo Life Matter. Kweli maisha yao pia inajaliwa. Kwa nini wanaandika hivi? Kwa nini wanasema hivi? Wanasema hivi kwa sababu vitu vimetendeka. Vile watu wameuliwa huko Kisumu, vile watu wameuliwa Kibera, vile watu wameuliwa Mathare, vile watu wameuliwa Shauri Moyo, vile watu wameuliwa everywhere Mjaluo anaishi, watu wameuliwa. Tena everywhere Mjaluo ameishi, wamepelekewa Subaru, wamepelekewa polisi, wamevaa plane, wametengeneza kikosi. Hani Mjaluo ni terrorism, imetengenezwa kikosi, kikosi ya polisi wamevaa plane, wamevaa bullet, waende waue watu. Kikosi wametengenezwa vijana wamevaa element kama ya pikipiki na kofia ya pikipiki, wamevaa bunduki, waende waue. Serikali imetengeneza goons plus polisi waende waue Mjaluo ambao walifanya maandamano. Wametengenezea Jaluo kikosi ambao wamevaa plane, wamepewa risasi na piston, waende waue Jaluo. Wamepewa Subaru, umewekwa mafuta na AK47, waende waue Jaluo kwa sababu ya maandamano, kwa sababu ya maandamano, kwa sababu ya maandamano. Hawa si Alshababu. Si ungetengeneza Alshababu kikosi waenda fight na Alshababu. Wajatengeneza kikosi ya kupigana na Alshababu. Wajatengeneza kikosi ya kupigana na wale ambao wanaiba mfugo, ng'ombe, Turkana, Samburu, Baringo, West Pokot. Wajatengeneza kikosi ya kudeal nao. Hujapea vijana bunduki waende wang'ang'ane nao. Hujapea vijana marungu waende washinde huko door to door wakitafuta wawizi wa ng'ombe. Kwa nini hujaenda kufanya door to door, forest to forest kutafuta mfugo wa ng'ombe? Kwa nini hujaenda kufanya door to door Mandera, Garissa, Wajir kutafuta Alshabab? Kwa nini hujaenda kufanya door to door Lamu, Boni Forest kutafuta Alshabab, forest to forest kutafuta Alshabab? Utengeneze kikosi. Uko tu na nguvu ya kutengeneza kikosi ya kuua Jaluo, alafu unakuja tuambia Raila ndo natuua, alafu unakuja tuambia tunaharibu property. Maisha ambayo umeharibu na property imeharibika, ukihesabu ni gani iko nyingi? Si maisha ambayo umeua ni nyingi sana. Umeua 1 million people for only one month. 1 million Jaluo umeua. 1 million Jaluo umeshoot, umeua. Hiyo ni ule umeua. Hatujaongea wale umevunja mkono, hatujaongea wale umevunja mguu, hatujaongea wale umetoa macho, hatujaongea wale umepasua kichwa. Hawa hatujaongea juu yao bado, hatujahesabu. Wale umevunja back knuckle hatujaongea. Wale umevunja ribs zao hatujaongea. Wale umevunja magoti yao hatujaongea. Wale umetoa meno zao hatujaongea. Because the power belong to you. Because the power belong to your kabila. Because the power belong to kabila yako. Because the power belong to kijana wenyu. Wanasemanga tit for tat is a fair game. Leo ni Wakale ndiko kwa power na Kikuyu. Time itareach, Wajaluo pia watakuwa kwa power. Nyinyi pia utauliwa the same same thing. Watawachinja the same same thing. Wajaluo umewaua sana tangu Kenya upate uhuru mpaka saa hii. Wajaluo ndio wamekufa kwa hii Kenya zaidi hata kuliko wakati wazungu walikuwa wanaua watu. Kenyatta alikuja akachinja Wajaluo, akawaua 1993, 1963. Moi akakuja akaua Wajaluo zaidi mpaka kino huko. Moi akachinja Wajaluo. Kibaki akakuja, the same same thing, Akaua Wajaka. Uhuru akakuja akaua Wajaka. Ruto sasa ndio hiyo, hata mwaka mmoja hajamaliza, ameshaua Wajaka 1 million na bado anaendelea mwaka 5 kuja endelee kuua Wajaka. Kwani Wajaka ndio damu yenyu kuongoza? Damu ya Wajaka ndio na lead Kenya? Damu ya Wajaka ndio naongoza Kenya? Kwa nini waua Wajaluo? Umetengenezea Wajaluo kikosi ya kuwaua. Hani Wajaluo wamekuwa kama Al-Shabaab? Hani Wajaluo wamekuwa kama Taliban? Hani Wajaluo wamekuwa Al-Qaeda? Hani Wajaluo wamekuwa Boko Haram ndani ya Kenya? Umeshindwa kuua Al-Shabaab, umeshindwa kuua wale wanaiba mang'ombe, unaua Jaluo.